Support William Samoei Ruto na kutoka William Samoei aingie sasa ni miaka 3. Hakuna kitu ya William Samoei amedeliver. Kitu ya William Samoei amedeliver ni hizi pikipiki tumeletewa hapa, hadi hizi pikipiki ni kukimbiza viongozi wengine. Hiyo kitu tuwezi kubali. Mimi nataka niwaambie 2027 sisi tumeamua hii movement venye imeanza hivi, tunataka kutembea Kenya mzima. Tunataka tuende Western, tuende Nakuru, tuende Mombasa, kila mahali tutatembea kila kona, tukitangazia watu one term ni real. Na kama huwezi zoea one term, sauri yako. Mimi huwezi kuja uniambie ni support William Samoei na sina kazi, siwezi. Kwa sababu huyu jamaa wakati alikuwa na kampeni alikuwa anaambia vijana watapata kazi, lakini sasa hivi William Samoei hakuna kijana yote ako na kazi. Pikipiki umepatiwa watu 10 ndio wako kwa hiyo pikipiki. Hii hatuwezi. Hata hapa Jacaranda kuna watu walienda kuchukua pikipiki kwa kupatiwa. Wewe unapiga one time na hiyo hata waya baiskeli huna. Mimi nataka nikuambie sisi kama vijana, wewe kama uko two term, kaa two term. Support Gachagua, Ruto wako. Hatujakataa wewe support yeye. 2027 tukutane kwa debe na mambo ya goon watu muachane nayo. Mimi nataka niambie vijana, ni kitu moja nataka niwaambie. Usikuwa unatumiwa vibaya atuende kukimbiza kijana mwenzako, na wakati utapata shida kijana mwenzako ndiye atakusaidia. Wewe unakimbiza mwenzako na huyo kijana maybe mnatoka naye area moja. Wewe ukipatiwa pesa wewe ni uvute naye bangi urudi ukae. Waambie Ruto aende pia kimbizana na hao watu. Tuache kutumiwa vibaya vijana. Sisi hii ni Kenya yetu. Hata huyo Ruto akiingia na kuambia wewe mwenye sasa unatumika ukienda kutupa mawe, 2027 utalilia kwa choo. William Samoei sana kudanganya kwa sababu anataka apate sympathy ya kuingia naye kwa kiti 2027, kwa sababu wakati wa 2020 2022 alikuja na mambo ya kanisa, sasa amekuja na project ya pikipiki. Mimi nataka niwaambie pikipiki msikatae kuchukua, chukueni. Lakini 2027 najua hao wenye wamechukua pikipiki watakuja one term, kwa sababu saa hii one term ni real. Na sisi nataka tuwaambie viongozi wa opposition, bwana, msiwachie Rigathi Gachagua kazi peke yake. Nataka niambie watu kama wakina George Natembeya, tokeni nje. Watu kama Kalonzo, Kalonzo, wewe ni mtu umekaa uongozi miaka miaka nenda miaka rudi. Sasa si wakati wako wa kujifungia kwa nyumba, toka nje kama mwanaume. Matiang'i, usikuwa unataka president unajifungia kwa nyumba. Hii kitu ipatiwangi mtu, unatoka nje utafute. Kwa sababu wakati Rigathi Gachagua alikuwa ameenda Amerika, wao viongozi wote walikuwa wamelala. Saa hii ndio wameanza kufuata Rigathi Gachagua. Mimi nataka niambie viongozi kama hata mimi najua William Samoei kumtoa si rahisi, lakini tukijipanga mzuri, William Samoei tunapeleka nyumbani, na hii kazi tuwezi kuachia Rigathi Gachagua peke yake. Lazima tusaidie Rigathi Gachagua kupeleka William Samoei nyumbani. Rigathi Gachagua alishaomba Wakenya msamaha, alifanya makosa, hata mimi nilimsamehe juzi, nilikuwa nimemshikia chuki, lakini nilimsamehe, alikubali alifanya mistake. Lakini sisi tunataka tuseme hivi, viongozi wote watoke nje, tushikane, tupeleke hizi mikora zote nyumbani. Asanteni.